Watu wangu, wakati mwingine hasira ni mzuri, wakati mwingine hasira ni mbaya. Tuache kuhatarisha tu maisha yetu kwa ajili ya hasira. Hasira ni kitu ingine yenye inaweza ikafanya ukafanya jambo kubwa lenye wewe mwenyewe utakuja kuregret mpaka useme, hey, ningejua, ningejua, singefanya hii kitu. Watu wenzangu, watoto wetu, tuache hasira. Hawa watu ambao tumekuja kuwafanyia kazi, hizi makabila zingine ambazo hizi za white white hizi, hawa watu hawana hasira. Mtu atakufanyia vile anataka, lakini baadaye anataka anarudi anakuongelesha vizuri, anakuambia ufanye hii, fanya hii. Ajui vile amekutusi ama vile amekufanyia hii, labda wewe unaweza ukawa na kinyongo ndani yake, lakini ajui. Yeye atakuja atakwambia, wewe nitengenezee nini, wewe tengeneza hii, tengeneza hii, na ujue amekukosea. Sasa iwapo utatumia njia tu yoyote kuiondoa hiyo hasira, hata kama umetusiwa, umetukanwa, si kutusi ndio kutukanwa. Kitu inaitwa hasira jamani, watu wangu, sio kitu mzuri. Hiyo kitu itafanya mtakuwa na, inafanya wengine tunajua, inafanya wengine tunafanya vitu ambavyo havifai kwenye maisha yetu. Inabidi badala ya kujua tulikuja kutafuta, tunaona hata hiyo kutafuta sio kitu, sio nini, afadhali hata uache familia yako ama uache watoto wako, wewe ufanye nini? Ufanye kitu yenye unafikiria kwa saa hiyo sababu ya hiyo hasira. Jameni, hasira ni mbaya, tuache hasira, tuache hasira, tuache hasira. Hasira itakufanya usiingie mahali ambapo utapata haki yako. Kuna wengine mtu anakosa mpaka hata kukulipa miezi 3. Lakini kulingana na wewe na hiyo hasira, maana hujafanya lolote ama umefanya, lakini kwa upole unajaribu kunyenyekea, mtu anakuambia, oh, hizo makelele. Zitafanya uache pesa yako ama zitafanya ujue uharibu maisha yako na uache pesa, na kumbuka watu wanakungoja huko nyuma. Hasira, hasira, hasira ni mbaya. Jameni, tuache hasira. Tuombe Mungu atuondolee hasira. Sasa huyu sijui ilikuwa hasira, ilikuwa inataka kumrusha chini. Sielewi.